Hivi Vladimir Putin alisemaje juzi?
Eh. Mhm.
Kama watu wengi wanamsikiliza, maana ile hotuba ya Putin ni hotuba ya kuishi, ni hotuba ya kuifuata, ni hotuba ambayo itadumu milele miaka mingi.
Yeah. Mhm.
Sasa wao jiulize, Putin aliwaambia hivi, sawa?
Mm.
Maana watu wengi wanakuwa hawaelewi. Putin aliwaambia hivi kwamba nyie mlianza, sisi tumemaliza, tunamalizia sisi, na nyie mmeanza, na mpango uliopo, mpango wa siri, mpango mkakati wa Urusi kwa ujumla na China na Korea na Irani, sawa, na mataifa mengine, mpango uliopo ni kuangusha utawala wa Marekani na Umoja wa Ulaya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ndio muda wake huu sasa.
Uh-huh.
Huu ndio muda wake Mwakilembe.
Yeah.
Watu waendelee kuhangaika, watu waendelee kukaa vikao kama wachawi, watu waendelee kutapatapa, lakini huu ndo muda wake. Alisema Putin ya kwamba tunakomesha uhasama, tunakwenda kukomesha uhasama,
Mm. Mm. Mhm.
tunakwenda kupambana na maadili maovu, tutawalinda watoto wetu kwa gharama yoyote ile. Hivi Waafrika wanawalinda watoto wao Mwakilembe? Waafrika wanawalinda watoto wao?
Thubutu.
Waafrika hivi tunawalinda watoto wetu?
Baadhi hatuwezi kusema.
Au maana ya kuwalinda hatujui? Huenda pia hatujui maana ya kuwalinda watoto wetu.
Uh-huh. Eh.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha usagaji marufuku Urusi.
Mm.
Kwa Afrika kama usiku wamejifunza hapa, naona wapo kimya.
Eh.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha mambo ya kishoga ni marufuku Urusi.
Mhm.
Sio tu marufuku, na sheria kali.
Yeah.
Utashikwa, utawekwa ndani, utaozewa huko.
Mm.
Maudhui yoyote yale yenye kuhamasisha mambo ya mapenzi ya jinsia moja, mambo si ya upinde, mambo si Urusi ni marufuku.
Mm.
Alisema Putin ya kwamba tunakwenda kukomesha umagharibi na maadili ya hovyo.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, nakwambia kitu kimoja.
Eh.
Hawa watu mmoja Ulaya hawa,
Mm.
unaambiwa wao akili hata hawana. Hivi unawezaje wewe kama rais, kuna bomba inatoka Moscow inakupelekea mafuta kwako, sawa?
Kwa nini? Mhm. Mm.
Bomba la gesi hilo, bomba ambalo alijenga Angela Merkel, mwanamama huyu kansela aliyeongoza Ujerumani kwa miaka zaidi ya 16, akasimamia ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Moscow la gesi kuja mpaka Ujerumani.
Mm. Mm. Mhm.
Rais wa Ujerumani akiongoza Ujerumani ambaye ni kansela huyu Scholz huyu, kiongozi wa michongo michongo.
Mm. Of course. Mm.
Mwakilembe, nikwambia kwamba sasa hivi sio kila kiongozi Ulaya ana akili. Viongozi wengi Ulaya ni midosho tu, ni midosho, yaani simba kutola.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa eti Scholz kansela wa Ujerumani atakubali yeye na Marekani walipue Nord Stream, Nord Stream ambayo inawapa maisha Wajerumani.
Mm.
Nord Stream inawapa maisha Ulaya.
Mm.
Nord Stream ndio uchumi wa Ulaya nzima. Scholz kansela wa Ujerumani atakubali kwamba eti bomba lilipuliwe. Sasa Mwakilembe nauliza, tuna viongozi namna gani?
Mm. Hiyo ni zaidi ya uenda wazimu,
Tuna viongozi wa namna gani?
ni zaidi ya uenda wazimu kabisa. Yaani sijui hata nisemeje.
Mwakilembe, kuna mama mmoja ulimuona huyo mama?
Mhm.
Rais kwenye huko huko Ulaya huko ulimuona huyo mama?
Alifanya nini?
Kama amechoka hivi amekata tamaa, alikuwa anaongea huko Ulaya.
Mm. Mhm.
Aliongea kwa uchungu sana. Akalaumu pia kwamba eti Marekani huyu huyu amelipua bomba la gesi la Urusi nchini Ujerumani.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Leo hii Ujerumani maisha magumu Ulaya kote. Maisha magumu kila kule kwao.
Mm. Mm. Kweli.
Hali imekuwa tight. Hali imekuwa imekaza kwa ujinga wa kiongozi mmoja. Alisema Chinua Achebe, the problem of Africa is always leadership.
Kibara.
So lazima ni uongozi.
Mm.
Sasa Stoltenberg anamuona China.
Mm.
Nchi yake ina GDP, ina gross domestic product.
Mm.
Uchumi wa Ujerumani una gross domestic product ya GDP trilioni 3 kama sikosei.
Mhm.
Unakwenda kumkemea mtu ambaye ana GDP trilioni 20 dola za Kimarekani, trilioni 20.
Mm.
Sawa? Nchi yako inaporomoka kiuchumi, Umoja wa Ulaya unakufa kiuchumi, sawa?
Mm.
Hali ni mbaya, viwanda vinafungwa, bado kwa haki zao za kawaida anaendelea eti kwamba tutapeleka wakina Macron yao, tutapeleka, tutamshinda Urusi.
Mm.
Una mshindaji na uchumi huna, una mshindaji na silaha huna.
Na huyu Macron tayari kasha timuliwa huku nini tena Burkina Faso.
Hatumtaki Afrika. Afrika hataki manyang'au.
Eh.
Tuna mito, tuna ardhi yenye rutuba. Kama ni teknolojia,
Mm. Mhm.
yao wabaki nayo.
Mm.
Kama ni mambo yao ya kisoka wabaki nayo.
Mm.
Kama ni kucontrol uchumi wabaki na uchumi wao. Kama ni pesa wabaki nazo.
Mm.
Kwa sababu sasa Mwakilembe, yaani wewe mtu anakuja na kuharibia utamaduni wako, anakufanya kuwa msukule Mwakilembe, anakutumikisha na kuwa mtumwa, hujitambui, sawa?
Eh. Mm. Mhm.
Anakuendesha anavyotaka yeye kama gari bovu, anakuendesha. Mwakilembe, Afrika tunaendeshwa kila siku na wazungu, na tuna bora tule nyasi.
Mm. Mm. Yeah.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Ndio.
mengine ni mengi, lakini tuwakumbushe wanazengo, wana IBM Channel kwamba sisi ni wazalendo wa Afrika.
Mm. Mhm.
Unapokuwa mzalendo lazima upende bara lako, lazima upende taifa lako, upende jamii yako.
Yeah. Mm.
Tutakuwa ni wazalendo, basi tuna jambo letu kubwa tu ambalo peke yetu hatuwezi kulifanya.
Mm. Mhm.
Tunahitaji mkono wa watu, tusaidiane.
Mm.
Sisi kama wana IBM Channel na wadau wengine wote ambao ni wazalendo wenzetu pia, tunafungua ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini ofisi hii hatutaki kuifungua peke yetu, tunataka tufungue na wana IBM wengine wote wanatufuatilia.
Mhm. Yeah.
Kwa tukasema kwamba tuje tuombe msaada wote ule, mwenye kitu chochote kile Mwakilembe, mwenye meza ya kiofisi kama anayo tutaipokea, mwenye TV ama screen yoyote ama desktop ama kompyuta kama anayo kwa ajili ya ofisi tutaipokea.
Uh. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwenye msaada wote ule wa kipesa, wa mawazo pia anaweza kutushauri, tutapokea.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa Mwakilembe watapiga namba 0762 15 50 25, au wamtafute mwalimu neno la Mungu kwenye upande wa IBM Channel kwa msaada zaidi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tuko mbioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Yoyote mwenye chochote kile, mwenye 3,000, mwenye 10,000, mwenye mawazo, mwenye nini, basi tunapokea.
Mhm.
Pia kwa namba hiyo ambayo nimeitaja 0762 15 50 25 Mwakilembe,
Mm.